Anaita bingo. Toa taarifa yote, fanikiwa unapata donge nono. Ndugu wanahabari, kuna tukio la pili ambalo nadhani mmeliona limesambaa sana kwenye vyombo vya habari. Nimeona ni muhimu na ni vema nilitolee ufafanuzi ili kutoupotesha umma. Kufuatia klipu hiyo ambayo inasambaa katika vyombo vya habari, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha limefanya upelelezi wa kina kuhusiana na malalamiko mbalimbali yaliyotolewa na Bi Oliver Yasenti ambaye ni mkazi wa Mto wa Mbu, wilaya ya Monduli na mkoa wa Arusha, na kubaini yafuatayo. Kwanza, naomba ieleweke kwamba Bi Oliver alikuwa anatuhumiwa kwa kesi ya wizi wa tairi mbili za gari aina ya Scania zenye thamani ya shilingi 2,400,000 wakati akiwa mtumishi katika kituo cha kuuzia mafuta kiitwacho Mto wa Mbu Service Station ambacho kipo maeneo ya Mto wa Mbu, wilaya ya Monduli, ambapo jarada la wizi lilifunguliwa tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2019. Hiyo kesi ni ya mwaka jana. Jarada lilifunguliwa tarehe 24 mwezi wa 10 2019 katika kituo cha polisi Mto wa Mbu. Mara baada ya kesi hiyo kufunguliwa, jeshi la polisi lilianza kufanya upelelezi ambapo ilibainika kuwa mtuhumiwa huyo aliiba tairi hizo tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2019, ambapo alikodi guta kwa ajili ya kubeba tairi hizo iliyokuwa inaendeshwa na vijana wawili ambao walipeleka matairi hayo nyumbani kwa Bi Deborah Josephat maeneo ya kona ya Engaruka. Hapa ni umbali wa kilomita 2 toka eneo la tukio. Siku mbili za nyuma, Oliver Yasente alimfuata Deborah Josephat akimuomba kuhifadhi tairi hizo nyumbani kwake na kumhakikishia ni mali yake halali, ambayo ilimuondoa shaka Bi Deborah Josephat na kukubali kuyatunza matairi hayo. Baada ya tukio hilo la wizi, polisi walifanikiwa kukamata watuhumiwa wanne. Katika kesi hiyo anayolalamikia, watuhumiwa wafuatao walikamatwa. Wa kwanza ni Deborah Josephat, alikutwa na tairi hizo nyumbani kwake. Kwa mtuhumiwa wa kwanza ni Deborah Josephat. Huyu mtu anayemlalamikia hakumtaja yeye, lakini polisi kwa uchunguzi wake na ufuatiliaji wa kina tulimkamata Deborah Josephat akiwa na hizo tairi. Pia tulifanikiwa kuwakamata vijana wawili waendesha guta ambao walikodiwa na Oliver Yasenti, ambao wote kwa pamoja walimtaja Oliver Yasenti kwamba ndiye aliyewakabidhi tairi hizo ili wapeleke kwa Deborah Josephat kwa ajili ya hifadhi. Baada ya upelelezi wa kesi hiyo kukamilika tarehe 28 mwezi wa 10 2019, watuhumiwa wote wanne sasa walifikishwa katika mahakama ya mwanzo Mto wa Mbu kwa kosa la wizi, ambapo tarehe 20 mwezi wa 12 2019 mahakama ilimtia hatiani na kumhukumu Oliver Yasenti kwenda jela miezi 12. Japo siku hiyo ya hukumu mtuhumiwa hakufika mahakamani, na watuhumiwa wengine watatu ambao ni Deborah Josephat, Idi Miraji na Samuel Kimaro waliachiliwa huru. Hata hivyo, jeshi la polisi bado linaendelea kumtafuta mfungwa huyo ambaye ni Oliver Yasenti, huyo aliyekuwa na rap kwenye vyombo vya habari kutafuta huruma ya wanahabari au ya watu wengine. Ni mfungwa ambaye anapaswa atumikie kifungo cha mwaka mmoja jela, na alihukumiwa bila yeye kuwepo, alitoroka. Wakati baada ya kwenda kusikiliza kesi yake au kuchukua hatua za kukata rufaa au kutafuta usaidizi wa kisheria, yeye akaamua kutoroka. Aidha, katika malalamiko yake kwa mkuu wa kituo cha polisi Mto wa Mbu kumtaka kimapenzi, kupigwa na kuomba rushwa kutoka kwa mkaguzi wa polisi Jacobo, lakini pia mkurugenzi wa Mto wa Mbu Service Station Bwana Dipien Bameda kumtaka kufanya mapenzi kinyume na maumbile hayana ukweli kwa kuwa alishindwa kuthibitisha na hakuna shahidi yote aliyemuunga mkono. Nipende kusema huyu alifika kwangu akiomba nimpe PF3 nikiwa na afande RCO hapo. Tukamuuliza unataka PF3 ya nini? Akasema Bwana Dipien Bameda ametaka kunibaka. Alitakaje kukubaka? Alikushika kwa nguvu?
Alikuumiza au alijaribu kufanya mapenzi? Akasema hapana, aliniambia njoo ulale, mimi nikakimbia. Tukamwambia, na ninalirudia ili kwa dhati, PF3 ya polisi sio barua ya mapenzi. PF3 inatolewa kuthibitisha kitendo alichokifanya mtu. Kwa mfano, angemkaba, akamuumiza, akamkwaruza au akajaribu kumuingiza na kadhalika na kadhalika, tungetoa PF3. Yeye anasema alimwambia njoo tufanye mapenzi, yeye akakimbia. Unampaje PF3? Lakini pia upelelezi huu ulibaini kwamba Bi Oliver Yasenti mara baada ya kuona kesi hiyo imekaa vibaya kwa upande wake, akatumia mbinu hizo za kutafuta huruma kupitia vyombo vya habari ili kuzuia hatua za mahakama zisiendelee. Nitoe wito kwa waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali, ni vema jambo lolote hasa linalohusu malalamiko yanapotolewa na mtu mmoja au kikundi au kulalamikia upande mwingine, ni vema kuwasiliana na upande unaolalamikiwa ili kupata maoni yao au ili kujibu hoja zinazotolewa. Nyinyi wataalamu mnaita to balance the story. Katika habari hii hakuna au mwandishi aliyemchukua clip hakuwahi kuja kwa kamanda, hakuwahi kuja kwa RCO, hakuwahi kwenda kwa bwana Mebadad wala mara popote kubalance the story. Wakati mwingine vyombo vya habari vinaweza kuingia kwenye matatizo kwa mlalamikaji kufungua kesi ya madai endapo atabainika kwamba taarifa iliyosambaza sio ya kweli. Kwa mfano, nitoe mfano kwenye hii kesi. Jambo la kwanza, tunamtafuta Bi Oliver akatumikie kifungo chake cha miezi 12. Jambo la pili, tutakapompata tutamshtaki kwa kusambaza habari za uongo kwenye vyombo vya kwenye mitandao mbalimbali, lazima tumshtaki. Lakini la tatu, bado watu waliowataja kwamba walijaribu kumbaka au walitaka kufanya mapenzi kinyume cha maumbile watamfungulia kesi ya madai, na mimi kama mwanasheria kesi hiyo itaambatana na waliosambaza. Kuweni makini, mikono, ukaa umbali wa kutosha, pamoja na tahadhari zote. Tunafanya hivi ili kujilinda sisi wenyewe, kulinda wateja wetu, lakini niwahakikishie hata wahalifu tunaoweka kwenye lokapu zetu au mahabusu zetu pia tunaendelea kuwalinda wasife, yasiwafike madhara, waendelee na kesi zao. Lakini jambo la pili, pamoja na mapambano dhidi ya korona, pia tunaendelea na mapambano dhidi ya matukio ya uhalifu na wahalifu, ambapo kwa kipindi hiki wahalifu wengi wanadhani kwamba jeshi la polisi limelala, lakini niwahakikishie kwamba hatujalala. Tutaendelea kufanya misako na operesheni mbalimbali, iwe wakati wa mvua au wakati wa jua, iwe kwenye tope au kwenye masika, iwe baridi au kiangazi, tutahakikisha wahalifu hawapati nafasi ya kutenda uhalifu. Nalisema hili kwa sababu baadhi ya wahalifu inaonekana kwamba wanadhani kwamba jeshi la polisi limeji-isolate au tunaogopa korona, kwa hiyo tumelala majumbani, tuko majumbani. La hasha! Katika mazingira yoyote, kwa namna yoyote, majira yoyote, jeshi la polisi litakuwa kazini masaa 24. Na ili kuhakikisha hivyo, kupitia misako hiyo ambayo tunaendelea nayo kila siku, tumeweza kupata mafanikio kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2020 majira ya saa 7 kamili huko katika kitongoji cha Olosho, kijiji na kata ya Enguserosambo, tarafa ya Loliondo na wilaya Ngorongoro, jeshi la polisi kwa kushirikiana na kikosi kazi kanda ya Ziwa dhidi ya ujangili tulifanya msako mkali ambapo tulifanikiwa kukamata bunduki moja ya kivita aina ya AK47 yenye namba za usajili H49 pamoja na risasi 12 ndani ya magazine. Nitawaonyesha baadaye. Bunduki hiyo ilipatikana baada ya kikosi kazi hicho kabambe kupata taarifa fiche kuwa kuna watu wanne, wawili wa Tanzania na wawili wa Kenya, wameonekana maeneo ya mpakani wakiwa wanajipanga kuwinda wanyama adimu katika moja ya mbuga zetu muhimu na wakisadikiwa kuwa na bunduki mbili za kivita. Baada ya kupata taarifa hiyo, kikosi kazi hicho kabambe chenye askari machachari, wazalendo na wenye weledi hali ya juu Kiliendelea na uchunguzi wa kina ili kubaini juu ya taarifa hiyo, na ilipofika tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2020 tulifanya msako mkali katika kijiji hicho kuwatafuta wahalifu hao pamoja na bunduki hizo. Katika msako huo wahalifu wawili walikamatwa wakiwa na silaha moja aina ya AK47 na risasi zake 12 ndani ya magazine, ambao majina yao tunahifadhi kwa ajili ya uchunguzi, na bado tunaendelea kuwatafuta wahalifu wawili waliokimbia nchi jirani. Jeshi la Polisi linawataka wahalifu hao kujisalimisha mara moja katika kituo chochote cha polisi, kwani wasipofanya hivyo tutalazimika kutumia nguvu kubwa kuwatafuta ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Nitumie fursa hii kuendelea kuwashukuru wananchi ambao wanaendelea kutoa taarifa mbalimbali za uhalifu na wahalifu, na waomba waendelee kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika kuwafichua wale wote wenye nia ovu ili kumaliza uhalifu katika mkoa wetu. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linaahidi kutoa donge nono. Narudia, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linaahidi kutoa donge nono kwa yeyote atakayetoa taarifa zitakazofanikisha kuwakamata wahalifu wanaojihusisha na uwindaji haramu, ujambazi na uhalifu wa aina yoyote.
Oya fungua, oya fungua. Oya fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Bin Sulumu, inadumu miaka buku.